بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sabr. Tulisoma katika kikao kilichopita kisa alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam cha ashabul ukhdud. Hiki kisa tulichokieleza jana kirefu, tukaahidi kuwa biidhnillahi taala kikao cha leo tutaeleza ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii inayojulikana kama hadithul ghulam. Miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi hii au kisa hiki, shiddatu hirsi ahli albatil ala nashri batilihim, shiddatu hirsi ahli albatil ala nashri batilihim ila alajyal allati ba'dahum, ila alajyal allati ba'dahum. Yarhamkallah. Pupa kubwa waliokuwa nayo watu wa batil katika kuieneza batil yao kwa vizazi vitakavyokuja baada yao. Shiddatu hirsi ahli albatil ala nashri batilihim ila alajyal allati ba'dahum, ile pupa kubwa waliokuwa nayo watu wa batil katika kuieneza batili yao kwa vizazi vitakavyokuja baada yao. Na hapa watu wa haki watakikana watanabahi, kama vile watu wa batil wanapupa sana katika kubakisha ile batili yao na kuieneza baina ya watu ili ibakie. Na mmeona vizuri hapo yule mchawi alivyozeeka alimwambia mfalme nini? Mimi nishakuwa mtu mzima, niletee kijana nimfundishe uchawi. Kwa huu ni mtu wa batil, lakini kwake yeye aona umuhimu wa kubakia batili yake, na njia ambayo ametaka kuitumia katika kuibakisha batil ni njia ya nini? At-ta'lim, njia ya kufundisha. Basi ikiwa ni hivyo, watu wa haki watakikana watanabahi. Hakuna njia bora zaidi ya kuieneza haki na kuibakisha katika mujtama kama kusomesha. Kule kusomesha ndio athar itabakia baada ya mtu kuondoka duniani. Na ndio maana ukimwona mtu wa batil azungumza lakini hasomeshi, basi huyo hatii wasiwasi sana, sababu ile batili yake atakufa nayo, akifa ataondoka nayo. Lakini balaa iko kwa mtu wa batil anayekaa kusomesha, awe khurafi kisha amekaa awasomesha watu ule ukhurafi. Hapa ndio kwenye hatari, sababu ile batili yake itabakia. Sasa watu wa haki watakikana wawe na nashati, wachangamke katika kuifundisha haki na kuieneza baina ya watu, ili wanapoondoka tabaka la wale walimu wabakie wanaokuja baada yao katika ile haki na waiendeleze.
Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili miongoni mwa fawaid nyingi zinazopatikana katika hadithi hii, faidatu taallumi fi sighari, faida ya mtu kujifunza ilmu akiwa mdogo, katika umri mdogo. Faidatu taallumi fi sighari lianna as-saghira sari'u al-hifdhi wala yansa ma hafidhahu fi sigharihi. Lianna as-saghira sari'u al-hifdh, sababu mtoto akiwa mdogo kuhifadhi kwake ni wepesi zaidi na haraka. Wala yansa ma hafidhahu fi sigharihi, na ni aghalabu sana mtu kusahau kile alichokihifadhi akiwa mdogo, mara nyingi wachabakia, si rahisi kusahau. Kwa hivyo kuna faida taallumi fi sighar. Ndio ukaona yule mfalme akachagua kijana mdogo mwerevu ili aende akasome uchawi kwa yule mchawi. Kinaye Allah subhanahu wa ta'ala ghalibun ala amrihi, jambo la tauhidi likashinda. Na hapa ndio tuwahimiza vijana wadogo, ukiona Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia katika ufahamu na hifdhi, usipoteze umri wako, hifadhi, soma, fanya bidii, hifadhi. Ndio wakati wako, usipoteze umri wako. Kijana mdogo Allah amekufungulia katika kuhifadhi Qur'an, umemaliza. Ukihifadhi hadithi wajiona una nashat katika kuhifadhi, usikwame. Kuna watu wengine yeye ataka basi kila anachokijua basi, akiwekewa katika manhaj kuwa wewe utahifadhi al-arba'un an-nawawiyya basi tosha, tosheka hapo. Usishibe katika kuhifadhi. Si lazima iwe kile unachokihifadhi kiwe ni muqarrar, kwa umeambiwa hiki sasa kwenye mtihani ndio kitakuja utahifadhi. Kuwa na nashat katika elimu, kwa sababu itafika katika umri wako mahali hutoweza tena kufanya hivyo. Si kwa sababu kichwa chako hakishiki, la, kila ukipua majukumu yazidi. Itafikia wakati utakuwa huna muda wa kuhifadhi, huna muda wa kukaa chini kusoma. Sasa kabla haijafika wakati huo, fanya bidii, haswa katika huo umri wa chini ya miaka 30, na hata baada ya miaka 30 mpaka 40. Hapa ni mahali pa kukusanya ilmu kwa kuhifadhi sana. Kwa kuhifadhi sio kwa eti ni umri wa miaka 8 7 peke yake, la, yaenda mpaka miaka 40. Kile kichwa cha shika vizuri sana wakati huo, hifadhi. Na hata baada ya miaka 40 waweza kuhifadhi. Lakini sasa ikiwa umekusanya kile unachokihitajia katika ilmu katika umri huu, sasa ukifika ule umri sasa, umri wa kuelewa sasa, akili imemakinika baada ya miaka 40, sasa wazidishe ile ilmu zaidi, lakini tayari umehifadhi vile vinavyohitajika kuhifadhiwa. Katika hadithi hifadhi al-arba'un an-nawawiyya, kimaliza hifadhi Umdatul Ahkam, ikiwa nashat iko hifadhi Bulughul Maram, nashat bado iko hifadhi Riyadhus Salihin, au waweza kuhifadhi Sahih Muslim. Ukimaliza Mufradat al-Bukhari utakuwa umekusanya Sahihain. Na ni mambo yafanyika tu na watu wahifadhi tu. Ukienda Yaman na mambo ya kawaida tu. Ni marakiz za Yaman nakumbuka jambo la kawaida tu kuonyeshwa kijana, ona yule pale ana miaka mingapi? 14. Mimi namjua kijana mmoja tulikuwa tukisoma na Yaman, sababu yeye ameeleleka katika marakiz za sunna miaka 14, nimemuona na macho yangu. Qur'an kila siku afanya muraja juzu 7 8 kila siku, hashiki tena msahafu, sikizwa na babake kila siku. Ahifadhi al-arba'un an-nawawiyya, Umdat al-Ahkam, Bulugh al-Maram, Sahih Muslim na Bukhari. Na hivi vitabu namuona akisikilizwa kama vile wewe unafanya muraja wa Qur'an, yeye afanya muraja wa vitabu hivi.
Ukija katika aqida na tauhid, katika tauhid amehifadhi silsila al-Imam al-Mujaddid yote mpaka kitabu tauhid hifdhan mutqanan. Na ukija katika kila fani utamwona ana nasib katika mutun ama mandhumat zilizo kuhifadhi hifadhi. Na leo alhamdulillah tumerahisishiwa, kama zile mutun zilizokusanywa na Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim, waweza kuzihifadhi. Hifadhi, hifadhi bwana, hutojuta. Hifadhi sawa sawa, na kuhifadhi ufanye na muraja, yani kama vile unavyojipangia muraja wako wa Qur'an, jipangie muraja wako wa mutun, sababu usione ukihifadhi ndio usahau tena. Wahifadhi wafanye muraja, kila unachokikariri kitabakia. Kwa hivyo katika ilmu au katika umri huu mdogo uliokuwa nao ndio wakati wa kusoma na kuhifadhi. Fanya bidii ili uwe ni mmoja katika wale watakaowahifadhia Waislamu dini yao. Faida inayofuata, ahamiyatul inayati bil abna'i wa tanshi'atihim nash'atan salihah. Ahamiyatul inayati bil abna, umuhimu wa wazazi kuwashughulikia watoto wao kuanzia wadogo katika tarbia. Wa tanshi'atihim nash'atan salihah, na kuwakuza na kuwalea katika malezi mazuri, sababu ile mtoto umleavyo ndivyo anavyokuwa, ndivyo akuavyo. Ukimlea kuanzia akiwa mdogo katika misimamo ya kisawasawa, biidhnillahi taala, basi ataendelea katika misimamo kama hiyo. Ama mtoto kuanzia akiwa mdogo, akiwa amelelewa malezi mabaya, ndio akuwa nayo hivyo akiwa mtu mzima, au na tabia mbaya. Sababu nini? Malezi. Ahamiyatul inayati bil abnai wa tanshi'atihim nash'atan salihah. Tazama huyu kijana alipokuwa akienda kuhudhuria kwa yule rahib, akapata malezi mazuri, akakulia nayo. Faida nyingine, tawadhu'u al-alim ar-rabbani واعترافه بالفضل لمن هو أفضل منه. Tawadhu'u al-alim ar-rabbani, unyenyekevu wa mwanawachuoni anayesoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyemlezi atakikana awe ni mnyenyekevu. Wa'tirafuhu bilfadli liman huwa afdalu minhu, na kukiri ubora wa yule aliyebora kuliko yeye. Kuna baadhi ya watu akimuona mwenzake amefunguliwa katika ilmu na ufahamu amfanyia hasad, kwa nini yani mbora kuliko yeye? Lakini tizama huyo rahib alipokuja yule kijana kumwelezea kuhusu tukio la yule mnyama, akamwambia, ei bunayya, anta al-yawma afdal minni, leo wewe umekuwa bora kuliko mimi. Akakiri hilo jambo. Kwa hivyo atakikana mwanafunzi awe na tawadhu. Bali mimi naona lau kama mtu angelikuwa yuwafikiria hivi, kwa mfano walinganizi wa da'wa salafia wapo katika walinganizi wa hii da'wa mubaraka ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo mzuri sana katika kusomesha masomo fulani, fani fulani. Kwa mfano utamkuta kwa mlinganizi huyu katika funun za lugha ni mzuri zaidi. Kwa hivyo kiri ile fadhila, na ukiweza kusoma chini yake soma. Na kuna mwingine Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia na amempa nguvu katika rudud al-ilmiya. Unaona? Kwa mfano Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amempa ufahamu mkubwa sana katika kuwafahamu watu wa batil na kuwarudi watu wa batil. Na sisi watu wa sunna alhamdulillah tufurahia jambo kama hili, kwa sababu tuna mtu katika safu yetu ambaye hili jambo amelishughulikia barabara.
Sio kuanza kusema huyu bwana kadha bwana, la la la. Wewe shukuru kuwa katika safu kuna mtu Allah amemfungulia na kumpa fadhila kama hii. Hii ni neema. Kadhalika wanafunzi huko chini hivyo hivyo, kiri ile fadhila kuwa fulani mashaallah ni mbora kuliko mimi katika fiqh, katika ilmu alhadith. Allah azidi kumfungulia, nendeni mkastafidi kwake. Fulani ni mbora kuliko mimi katika ulum za lugha, nendeni mkafaidike kwake. Wahakadha. Na hili jambo ukiwa nalo laondoa hasad katika moyo wako, laondoa kule kumhusudu ndugu yako. Kadhalika katika fawaid, la ba'sa bithana'i almuallimi ala tilmidhihi bihudurihi, la ba'sa bithana'i almuallimi ala tilmidhihi bihudurihi idha lam yatarattab alayhi fitnatun. Haina neno mwalimu kumsifu mwanafunzi wake akiwa pale, lakini kwa sharti isiwe italeta nini? Fitna. Kama nini? Kama ujub, kujiona, isije ukawa ni sababu ewe mwalimu ya kumfanya yule mwanafunzi akaangamia. Lakini ukijua kuwa hivi nitakavyomsifu huyu mwanafunzi hili jambo halitomwathiri katika kubakia kwa akhlaq zake alizokuwa nazo, basi la basi, uweza kumsifu yule mwanafunzi ukamtaja kwa uzuri mbele yake. Na hili tuliona kwa huyu rahib alipomwambia yule kijana, anta al-yawma afdal minni, wewe leo ni mbora kuliko mimi, kamsifu. Faida nyingine, yambaghi li ahli al-ilmi wal iman alla yansibu ni'mata Allahi ilayhim wa inma yansibunaha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Yanbaghi li ahli al-ilmi wal iman, yawapasa walio na ilmu na iman, alla yansibu ni'mata Allahi ilayhim, wasinasibishe neema ya Allah kwa nafsi zao wao. Ikiwa Allah amewaneemesha wakawa ni sababu ya kuwafundisha wengi katika wanafunzi, sababu ya wengi katika watu kuijua haki ikapitia kwao, anapolizungumzia hili jambo arudishe fadhila kwa nani? Kwa Allah. Wa innama yansibunaha ila Allah azza wa jalla, neema wazinasibishe kwa Allah azza wa jalla. Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, ukienda Yemen utaona athari ya da'wa Sheikh Muqbil. Hakuna mji isipokuwa kuna mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh Muqbil, tena mwanafunzi wa kisawasawa alingania katika hii da'wa mubaraka, na utakuta ile athar ya da'wa ya ahli sunna katika sehemu nyingi za Yemen, bali naweza kusema Yemen nzima. Kila mantika ukienda ukiuliza mwanafunzi wa Sheikh Muqbil utaonyeshwa msikiti fulani ule ni mwanafunzi wa Sheikh Muqbil au mwanafunzi wa markazi ya Sheikh Muqbil rahimahullah. Lakini alikuwa akisema, ya ikhwanana laysa hadha bifasahatina wala bikathrati ilmina wa inma huwa amrun aradahu Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwa sababu sisi tuna ufasaha mkubwa wala kuwa tuna ilmu nyingi, lakini ni jambo amelitaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala liwe likawa. Kaona yale matunda ya da'wa ya huyu mwana wa chuoni aliyekuwa akilingania usiku na mchana rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Athari yake ikapatikana, na athari yake haikupatikana Yemen peke yake, bali mpaka nje ya Yemen athari ya da'wa yake yajulikana. Subhanallah. Na alikuwa daima akisema kuwa si sisi kwa uwerevu wetu wala kwa ilmu yetu wala kwa ufasaha wetu, ni jambo Allah amelitaka likawa litakuwa, sababu jambo lake.
Na leo ukitizama katika nchi hizi zetu huku za Afrika Mashariki, utakuta da'wa salafia imeenea sana kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mahali ukienda utakuta kuna masalafi. Mimi nawaambieni, kila mahali ukienda utakuta kuna masalafi ambao wewe mwenyewe huwajui, lakini utawakuta huko, da'wa imefika huko kabla wewe kufika. Na hili ni jambo ambalo ukisafiri utaliona. Waweza kwenda mahali hata hukutarajia, ukakuta huko masha Allah kuna da'wa qaima tayyiba, na wewe mwenyewe huwajui hao watu. Sasa hapa ndiyo yaonyesha ule uongo wa hizbiyun wakisema kuwa hawa mpaka waseme wao wewe salafi ndio utakuwa salafi. Si kweli. Salafia ni manhaji, ni njia ya kuifahamu dini. Njia hiyo ya kuifahamu dini ukiwa unayo wewe, basi wewe salafi. Fahamu alquran was-sunna ala fahmi haulai as-salaf, basi wewe salafi. Sasa mtu akiwa yuifahamu Qur'an na Sunna kwa ufahamu wale wema waliotangulia na akatekeleza kwa matendo na si kudai peke yake, ukimuona kwa matendo yake huyu salafi, basi atabakia kuwa ni salafi. Ni kweli hata kama humjui wewe, salafi salafi. Kadhalika katika fawaid, أن الداعي إلى الله يبذل الخير والهدى للناس محتسبا. أن الداعي إلى الله، mlinganizi anayelingania katika njia ya Allah, يبذل الخير والهدى للناس محتسبا, ajitolea khairi na uongofu wafikishia watu akitarajia malipo kwa nani? Kwa Allah. Wala yasalu ahadan ajran ala amalihi, wala hamuombi yoyote ujira kwa amali yake na matendo yake mazuri anayoyafanya. Na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah, wama as'alukum alayhi min ajr. Kwa akapelekwa katika kijiji fulani alinganie katika njia ya Allah, aenda pale, kile watakachojaalia wale watu wanaoishi pale, kwa sababu ya yeye kuacha dunia kutafarrak kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao, wakamjaalia kile watakachompa, basi alhamdulillah. Kuna sehemu kuna walinganizi wanaofundisha sehemu za mbali mashambani. Mmoja katika maduati wa sunna eleza, amefika huko akakuta mwalimu, kisha ana mkebe, ana mfuko mashambani huko mbali, fikiri Senegal ama wapi, nchi za West Africa. Akipita mwanafunzi wa mimi nimekaa pale, akipita mwanafunzi mmoja aleta mchele robo amwaga pale ndani kwenye mfuko wa mchele, na mwingine waja na mafuta uto yamwaga kwenye kile kigeleni cha mafuta uto, hata kama kidogo hivyo mwaga. Sasa sema kawa anajiuliza kuna karamu nini hapa jamaa, kusanya kusanya kidogo kidogo. Wale mabwana akamwambia, a, ni yule mwalimu amekaa pale afundisha watu Qur'an, hawana uwezo wa kumlipa wale wazazi wa wale watoto, hawana uwezo wa kumlipa. Sasa kwa wiki siku mbili ndio wamwekea chakula chake anachokula ili akae pale afundishe. Yani hana pesa, apata tu chakula cha kutia tumboni, akae pale asomeshe basi. Usiniulize akiwa mgonjwa enda wapi, kama yuatafuna mwarobaini, kama yuatafuna subiri zile, usiniulize, sijui. Na mara nyingi utapata watu kama hawa, Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi. Hebu niambie, na hawa tunaozungumza ni salafiyun, nenda wewe ukaone, tembea, uweze kukuta mahali kuna kibanda, si msikiti umejengwa, kibanda kimejengwa na mikoko na nini, na juu nyasi, kwa pigwa dawa hapo ndani kweli kweli. Salafi amekaa mle ndani afanya dawa tu, hakuna mtu yoyote amjua, mbali kabisa huko na watu.
Amesoma, amerudi kijijini kwao huko, yuko mbali na watu, asomesha tu. Ah, leo hajapata kijana bwana, basi wewe inshallah utakwenda dawa mahali fulani. Unajua pale hakuna feni pale, asubiri feni. Allahu musta'an. Wallahi huo udhaifu mkubwa sana, na yaonyesha kutokuwa na ikhlas. Na kuna wengine, angalia pale ninapokwenda watu watajaa ama hawajai, kama hawajai basi mimi atakupelekwa mijini yeye. Lakini watu wafa kule na shirki, watu wafa na jahil, ye halimkeri katika moyo wake, halimtii dhiki katika moyo wake. Yeye si mlinganizi. Mlinganizi hachagui pale anapolingania, popote anapopata nafasi ya kulingania alingania katika njia ya Allah popote. Kuna sehemu makhurafi amemfukuza mmoja katika ikhwa dai ya salafi, amefukuzwa misikiti yote, Wahabi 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 Wahabi. Akaenda akatafuta mti akakaa chini pale, wakaja wanafunzi, asomesha chini ya mti, ndio pale pale ndio yasomesha chini ya mti, amekaa asomesha na mambo yake endelea tu kama kawaida. Kwa hivyo mlinganizi atakikana ile kheri aifikishe kwa watu, wala asiangalie dunia. Hii dunia si chochote, wallahi tutapita, utakwenda kukuta ajiri yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lingania tu. Kadhalika katika fawaid, fadlu tawakkuli ala Allah walisti'anati billahi wahdahu, fadla ya kumtegemea Allah na kutaka msaada kwa Allah peke yake. Kijana yule aliyekuwa mfalme akiwapa askari wake wende wakamtupe mlimani, Allahumma kfinihim bima shi'ta, kamtegemea Allah, Allah amuhifadhi. Kila wanapotaka kumuua wanaokufa ni wao. Kwa kuna fadlu tawakkuli ala Allah walisti'anati billahi wahdahu. Kadhalika katika fawaid na faida imefanana hii tuliyoitaja sasa hivi, mashru'iyatu at-tadhhiyati bin-nafsi fi sabili nashri ad-da'wa, mtu kujitolea muhanga nafsi yake katika njia ya kueneza da'wa. Jitolee. Mashru'iyatu at-tadhhiyati bin-nafsi fi sabili nashri ad-da'wa, kama fa'ala al-ghulam ma'a al-malik wadallahu ila kayfiyati qatlihi, kama yule kijana alivyofanya na yule mfalme, akamuelekeza namna ya kumuua, lakini malengo ilikuwa nini? Ni kuwafikishia ujumbe wale raia, na kweli ule ujumbe ukafika na wote wakaingia katika tauhid wote. Na kuna faida hapa ambayo ndiyo muhimu sana, yatakana Muislamu aifahamu katika hiki kisa, shiddatu adawati al-kuffar liaqidati at-tauhid wa ahliha. Shiddatu adawati al-kuffar, uadui mkubwa wa makafiri, liaqidati at-tauhid, dhidi ya aqida ya tauhid, wa ahliha, na watu wa tauhid. Kwa nini? Kwa nini uadui wao ni mkubwa katika hili jambo? Haithu innaha tahdimu urushahum wa tamhu batilahum, kwa sababu tauhidi ndiyo inaotikisa na kuvunja arshi zao, viti vyao, na kufuta ile batili yao. Kwa hivyo lazima wataifanyia uadui tauhid. Hii ndiyo da'wa ya mitume wa Allah, na mitume wa Allah walipigwa vita sana kwa kulingania katika tauhid. Na leo ndivyo ilivyo, utakuta kuwa walinganizi wanaolingania katika tauhid wapigwa vita kila pembe, kwa sababu kila mtu wa batil ajua hii tauhid ndiyo sababu ya kufuta batili yake, ndio maana aiogopa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalingania watu katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada.
Kweli hivi kuna ubaya gani mtu akija akikwambia wewe muabudu Allah peke yake usimshirikishe na chochote, wakati yeye ndiye aliyekuumba peke yake, na yeye ndiye anayekupa riziki peke yake, na yeye ndiye anayefanya yote unayoyaona katika ulimwengu peke yake, usimshirikishe na chochote. Vita vyaanza hapo, uadui mkubwa wakaufanya. Kadhalika katika fawaid namalizia kwa sababu ya wakati, ahamiyatul qasas an-nabawi, umuhimu wa visa vilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atharuha fi tashihi al-mafahim, na athari yake mzuri katika kusahihisha ufahamu, wa tarbiyati an-nasi ala ad-din, na kuwalea watu katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ametueleza visa mbalimbali, sababu ni uslub wa kufikisha ujumbe. Kwa hakuna neno kwa mtu wa sunna kutumia njia ya kueleza matukio yaliyotokea kwa watu waliopita katika kuwafahamisha watu dini. Lakini tuchunge hapa, mtu asiingie katika maslak al-qussas, bimaana akaanza kutunga visa vya uongo. Maana kuna watu ni magwiji kwa kutunga visa hapo. Kama yule shekhe mmoja namsikia aitwa Chubwili. Chubwili? Chubwili? Unasikia? Kuna clip ilikuwa yasambazwa. Basi sijui ni mvuvi akivua hivi akavua mfuko, sijui kisa kama hicho kitambo. Akaona kuna mawe mawe pale ndani, akaanza kutupa moja moja, Chubwili, Chubwili. Kabakia jiwe moja. Usubuhi kipamboka, kumbe ni dhahabu alikuwa yazitupa, Chubwili, Chubwili. Faida nini? Kisha eleza faida yake. Naitwa Sheikh Chubwili. Haina haja ya kutunga tunga visa. Alhamdulillah, Qur'an imejaa qasas ambazo zina ibra ndani yake, na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vimethibiti visa vingi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza kueleza watu vile visa vilivyothibiti ni bora, na watu wakapata faida nyingi tu. Kadhalika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna faida nyingi, na haswa awamu wapenda mambo kama hayo. Kwa mfano ikafunguliwa darsa ya sira, kukasomeshwa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pale pale kukapenyezwa kusomeshwa tauhid, pale pale kukasomeshwa akhlaq na tarbia islamia na mambo mengi sana ambayo watu wafaidika ndani nini, ndani ya qasasul anbiya na sira nabawiyya na kadhalika, hivi visa alivyovieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam vilivyothibiti wa hakadha. Kwa wakati mwingine aweza kutumia mlinganizi njia ya kutaja vile visa vilivyothibiti katika kuwafahamisha watu jambo, ingawa isighilibu katika dawa yako kwa wewe basi ni mtu wa visa tu, kila siku visa na watunga la. Lakini katika hali ya kulingania waweza kuweka na kutaja visa kama hivi, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kusahihisha ufahamu. Wallahu ta'ala a'lam. Kama nilivyotaja leo, nilikuwa nimekusudia kutaja faida za kisa hiki tulichokitaja jana, na insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja tutaendelea pale tulipoachia. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.